Alipokuwepo Magufuli, ikijengwa barabara hii, barabara ilipoanza kujengwa tuliambiwa Rais Magufuli ametuletea barabara. Uongo kweli? Hii si ndio? Leo tunaambiwa Rais Samia anatujengea barabara. Sasa hii barabara inajengwa na nani? Inajengwa na Magufuli, tuliambiwa inajengwa na Samia. Kila kitu cha nchi hii kimegeuzwa kuwa rais, mali ya rais. Ikichimbwa choo hapa Mang'ura, rais katuletea choo. Nchi ya wajinga. Samia ametoka Zanzibar katuletea choo. Si mnaambiwa hivyo? Ikiletwa dawati shuleni, Rais Samia tunakushukuru kuletea madawati. Dawa ikipelekwa hospitali, Rais Samia. Wanasema hivyo wabunge? Uongo kweli? Wanasema madiwani, wanasema wenyeviti wa vijiji, wanasema watendaji, anasema mkurugenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi hii badala ya wananchi kuweka viongozi madarakani, anayeweka viongozi madarakani ni rais. Ndio maana sisi tuliondolewa bungeni. Mimi hata inyeshe mvua asubuhi mpaka jioni, CCM hawana uwezo wa kunishinda Tarime. Walileta vifaru, walileta jeshi la wananchi. Jimbo pekee lililokuwa na jeshi la wananchi barabarani ni jimbo la Tarime. Kuninyang'anya mimi Heche ubunge. Na aliyeninyang'anya ubunge kisha tangulia mbele ya haki, na sisi tupo tunadunda hapo. Leo kwa sababu rais ndio anaweka wabunge, kwa sababu rais ndio anaweka madiwani, kwa sababu rais ndio anateua si wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara. Sasa kila mtu anaramba viatu vya rais. Na kinachonishangaza, hata rais mwenyewe haoni aibu. Ingekuwa mimi ningeambia nao mnazidisha. Anapewa sifa hata asizozijua na yeye anafurahia. Wananchi mnadharaulika. Nyie wenye mamlaka, leo mngekuwa mnasimamia kura zenu, mngeambiwa kodi zenu zinajenga barabara. Leo mngekuwa mnasimamia kodi zenu, huyu mpumbavu mtendaji asingekuja kuwatisha nyie, kwa sababu nyie ndio wenye mali. Leo Rais Samia mpaka chakula anachokula umelipa wewe. Nyie mnalala njaa, lakini pesa zenu zinamhudumia yeye. Nyie mtakufa kwa kukosa madawa, yeye atapata huduma ya daraja la kwanza. Nyie mtoto wako atakosa aspirini atakufa, lakini yeye atakuja na magari 200 hapa kwenye msururu. Yote umenunua wewe, tairi umenunua wewe, nguo anayovaa umelipa wewe, chakula anachokula mpaka kitanda, viatu, nywele anazotengenezwa ni wewe unalipia. Alafu leo mwenye mali wewe unaniuzia mimi duka, alafu wewe unageuza duka langu linakuwa lako, mimi ndio unanipa maelekezo. Mwenye duka, mwenye mali. Hebu fikiria hivi, wamezungumza hapa viongozi kuhusu elimu. Hii ni nchi ambayo duniani ni nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Sisi ni nchi ambayo tuna Tanzanite peke yetu duniani, peke yetu. Lakini hii ni nchi ambayo wataalamu wa kukata Tanzanite na nchi inayoongoza kwa kutoa Tanzanite duniani ni India. Watoto wenu wanakwenda shuleni kulishwa uchafu inaitwa elimu, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa India anafundishwa namna ya kutumia Tanzanite na kujitajirisha. Shule za Tanzania mtoto anakwenda anafundishwa Juma, baba yake Juma aliuza samaki sokoni, akanunua viatu, akamletea Juma, akanunua mchele, wakapika mchele na mama yake alipika kwa mkaa. Baadaye wanauliza Juma mama yake alipikia nini? Akiandika mkaa tiki. Baba yake Juma alipoenda kuuza Samaki alimnunulia nini Juma? Viatu. Tiki. Amepata 100 kwa 100, amefaulu huyo. Nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Watoto walioko Ujerumani, watoto walioko Australia wanafundishwa utaalamu wa kumiliki dhahabu. Ndio maana unaenda kule kwetu Tarime, North Mara, kampuni ya Wakanada iko pale inachukua dhahabu, watoto wa Kikuria wanapigwa risasi. Mnafundishwa panzi na miguu mingapi, wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu. Nchi ya ajabu, na mko sawa na mnashangilia, mko vijiweni. Simba ameshinda, Mayele amefunga goli, rais ametoa milioni 5, sisi tutachukua milioni 5. Kana kwamba wewe ulioko huku Mwaya, hiyo milioni 5 itakufikia. Sasa ndugu zangu, mimi huwa nakaa nafikiria tunahitaji kubadilika. Hebu fikiria hivi, hebu fikiria hivi. Hii nchi tuna kitu kinaitwa bandari. Mmesikia sakata la bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Sisi, mimi nimekuja hapa kwa kutumia gari. Tanzania hatutengenezi magari, si ndio? Magari yanatengenezwa Japani, magari yanatengenezwa Ujerumani na kwingine. Leo tunazungumza kwa kutumia spika. Sisi hatuna kiwanda cha spika hizo, hatuna kiwanda cha vyombo hivyo. Sisi mpaka nguo tulizovaa nyingi zimeagizwa nje ya nchi. Uongo kweli? Viwanda vishauawa vya nguo. Simu mnazoshikilia, kila mtu ana simu hapa. Hatutengenezi simu, lakini hivyo vitu vimetengenezwa vilikotengenezwa, vimesafirishwa vikaletwa hapa. Vimekujaje? Vimefikaje hapa? Huwezi kupandisha magari hayo kwenye ndege kwa sababu gharama ya ndege itakuwa juu sana. Yatapanda mangapi kwanza kwenye ndege? Kwa magari yote ukiyaona hapa, maroli yamesafirishwa kwa kutumia maji, kwa kutumia meli kubwa duniani. Zinabeba hizo meli, zinabeba magari, zinabeba spika, zinabeba kila kitu, zinabeba TV, kila kitu mnachotumia inabebwa kwa kusafirishwa kwa maji. Na kuna nchi duniani ambazo Mungu hakuzibariki, zenyewe alizinyima mlango wa bahari, alizinyima maji. Ukienda leo Zambia, ni nchi inaitwa landlocked, haina bahari, haina mlango wa bahari, haipakani na bahari, iko katikati humo. Ukienda Zambia, ukienda Kongo, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, ukienda Malawi, hizo zote ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Ili mtu aendeshe gari Kongo, akilima, akiiba, akichimba dhahabu, akinunua gari kule Japani, ili mfikie, lazima itembee kwenye maji ya Tanzania. Maji mmeyatengeneza nyie haya? Mungu kawapa bure bure, kawawekea maji pale. Sasa mtu anapitisha gari pale iende kwake Kongo kule, si ndio? Anawalipa nyie nini? Pesa kwa maji ambayo Mungu aliwapa bure. Hizo pesa mlipe walimu, mlipe askari, mwajiri watoto wenu, mjenge barabara, mjenge shule nzuri, mjenge vyuo vikuu, mjenge teknolojia. Mungu kawapa bahari hiyo bure. Zambia, ili asafirishe mzigo wake kule Zambia, wanalima, wanachimba kopa. Kopa mnaielewa? Kopa ni hii shaba. Shaba ndio inatengeneza vitu vingi, nyaya za umeme, nini nini. Ili wasafirishe hiyo waipeleke kuiuza China, waipeleke Ulaya, lazima waipitishe Tanzania. Kwanza inapoingia kule Tunduma tu, lori likifika pale linaweka mafuta kwenye kituo.